Karibu ndugu watazamaji wa channel ya Mwana Weka TV kwenye kipindi cha siasa leo, ambapo ni kipindi kinaletwa nami nite Roger Seko Rafael, na kupitia kipindi tunakuwa tunazungumzia siasa ya sasa, na nyuma ya kamera unakuwa na GBM, na usikose kila wakati nakwambia usikose kushare na kusubscribe kwenye channel yetu ya Mwana Weka TV, ikiwa ni kwenye TikTok, Instagram, YouTube na Facebook, unaandika Mwana Weka TV, unapoanza kila wakati unapata vitu vyetu vipya. Kabla sijaanza na mwaliko wetu wa siku ya leo ambaye ni Bwana Ibunga Marco Edouard, nikupe kwanza habari ni kwamba siku ya pili tariki 28 kuamkia tariki 29 mwezi wa 5 mwaka 2024 ni kwamba waziri wa kwanza nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Bibi Judith Suminwa Tuluka ametangaza rasmi government ya ambayo itakwenda kuongoza nchi ya Kongo ambayo ilikuwa ikiongozwa na watu 56. Mengi umeyafahamu ndugu mtazamaji. Ili nipate kuendelea na mada yetu ya leo, acha nimkaribishe kwanza mwaliko wetu Bwana Ibunga Marco Edouard. Karibu ndani ya studio tena baada ya siku nyingi sana.
Ndio, nashukuru sana kwa aliko monsieur le journaliste, na ni furaha kabisa kwetu kuingia katika studio hii ya Mwana Wekaya TV.
Ndiyo.
Nashukuru kwa aliko.
Asante sana. Na baada ya siku nyingi leo tutazungumzia kuhusu mada ambayo inasema kuhusu baada ya MONUSCO, kurudi kwa MONUSCO baada ya miaka zaidi ya 10, ni matokeo gani wameleta kama mchango wa maendeleo ama wa kuleta maendeleo katika nchi ya Kongo. Najua wewe uko mwanamemba kama vile kada wa chama cha Ensemble pour la République. Kwa upande wako kwanza, kama mwananchi, una mtazamo gani baada ya kuona MONUSCO imezungumza kwamba mwaka huu kabla mwezi wa 7 wanaweza kaondoka? Unaweza kusema nini kwanza?
Concernant MONUSCO mu République démocratique du Congo, tunaweza enda mu deux volets.
Ndiyo.
D'un côté kuna wakati yenye MONUSCO ilitumika mavaa ilisaidia gouvernement congolais na haikurealize na ni mission yake kustabilize nchi, na volet yenye nasema ke ilitumika mzuri kusaidia gouvernement congolais hata wakati yenye tulikuwa naenda kuma election, ilisaidia kutransporter makiti electoral meme hata ilisaidia batoto ma examen d'etat ile manani ilikuwa na utiliser ile ma hélicoptère ma avion za MONUSCO, ilisaidia gouvernement congolais kutengeneza mabilalo na njo tunaweza sema point yenye ilikuwa kwanza positif,
Ndiyo. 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 Hata mamuskiti zimetengenezwa.
ndio walitengeneza vile, na en même temps tulipata Radio Okapi ilikuwa ni radio yenye ilitusaidia ile wakati jo, na wakati yenye tulienda Sun City mo, Nations Unies ilisaidia mo accord global et inclusif na MONUSCO ilikuya Mkongo mu 1999 na wakati yenye tulienda mu dialogue intercongolais d'ailleurs tulipata Kofi Annan comme secrétaire général wa ONU na kaleta envoyé spécial wa Nations Unies Moustapha Niasse, balisaidia sana ku gouvernement congolais pour que tupate gouvernement ya 1 plus 4 na juu ile wakati République démocratique du Congo ilikuwa morcelée, ilikuwa balkanisée en quatre parties.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
D'un côté tulikuwa na RCD ya ilikuwa dirigé par Azarias Ruberwa, tulikuwa na Arthur Z'ahidi Ngoma na MLC ilikuwa dirigé na Jean-Pierre Bemba, tulikuwa na RCD-N ya Mbusa Nyamwisi.
Ndiyo. Ndiyo.
Bale bote wakati yenye tulitoka Afrique du Sud haikuwa facile waitike kunani kuregagner capitale ya Kinshasa juu ile wakati malgré ma accord mais walikuwa naogopa juu ya sécurité yabo, mais ile wakati benye balikuwa na nani na basécuriser bale ba nani ba chef de file ya nani ya ma groupe armé, ilikuwa MONUSCO ndio ilikuwa na banani ilikuwa na basécuriser na juu mbele ya kunani ya accord walisema juu ya sécurité yabo na bakaitika kupitia MONUSCO ilikuwa tayari d'ailleurs ilisécuriser bale ba Azarias Ruberwa banani Bawamba dia Wamba, haikuwa facile.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Haikuwa facile na ile côté vraiment MONUSCO ilisaidia, na pale tulipata gouvernement ya 1 plus 4 ilikuwa grâce ya ile nani accord yenye ONU ilisaidia. Mais sasa pour le moment unasema que bananza toka, eske njo question yenye unanipose question sasa, eske walitumika kwa faida ya wananchi wala nini?
Ndio, kwa sababu ukiangalia mabazi za Kamanyola zimefungwa, Sange zimefungwa, hata kama kulikuwa malalamiko yoyote ya raia, nadhani maeneo zimwa yamefungwa, isipokuwa tu Uvira na ingine maeneo.
Question gouvernement congolais aingejiattendre na MONUSCO juu MONUSCO ni appui ya mbele. Tulikuwa na MONUC. MONUC ilikuwa kuobserver tu, observation. Mais wakati yenye gouvernement congolais iliona que MONUC itumiki, MONUSCO mwa ile nani yao ya MONUC comme kuobserver, bakasema nono, bachanger appellation.
appellation, kama
Bachanger, tunaweza sema appellation, mais bachanger système ya kutumika, njo bakasema que le maintien de la paix, sindo wanasema que kustabiliser nani, kumaintenir amani mwinchi ya DRC, njo tukapata MONUSCO. Sasa ile MONUSCO kustabiliser, d'un côté inaonekana que balibakia tu mwa ile option yabo ya nani ya kuobserver juu inchi iko muvita na MONUSCO. Et d'ailleurs si en tant que bakongolais atungejiattendre ku MONUSCO juu MONUSCO alikuya me ku sécuriser population na inchi na batu ina nani, ni gouvernement congolais njo ilipasha kufanya ile kazi. Et d'ailleurs siwezi soutenir mutu mwenye eko faible comme gouvernement congolais iko faible, inashinda kulipa ba militaire mzuri pour que bale ba militaire bajidonne corps et âme ya kumettre fin ma groupe armé, batu be banakamata arme ya kugombanisha gouvernement en place. C'est pour cela atungejiattendre ku MONUC, atungejiattendre ku MONUSCO kwa juu bale banatumika ni Nations Unies inatumika kumasila ya communauté internationale. Na wakati yenye tulikuwa na bale ba contingent comme ba Uruguayen, ba Sud Africain, bale beko bien payé. Il faut voir un militaire uruguayen anapokea plus de 15 000 $ le mois, na zile franga zinaenda mu gouvernement ya ile nchi. Haiko na haiko sasa ule militaire zile franga atazikamata na zitia mfuko yake, inaenda ku gouvernement yake, na ile gouvernement yake, il faut voir kama analeta 20 000 militaires multiplier 15 000 par mois, c'est combien yenye ile gouvernement inaingiza? C'est pour cela Nations Unies ingelifanya même siècle moya mu Congo na benge toka juni zile mainchi njo zile ziko nafaidika kupitia faiblesse yetu, na njo beko bien payé na abenge toka na atungejiattendre asema que nasikia wengine walikuwa nasema que MONUSCO inatoka mo base ya MONUSCO inabeba maéquipement zote.
Ndio.
Sasa kama inabeba maéquipement zote, eske MONUSCO, d'ailleurs mi niko mieux placé, nilitumika MONUSCO na ninajua MONUSCO haikujenga kitu, mais ilikuwa natia ni manani maconteneurs, zile conteneurs ilikuwa facile banazikamata na banaenda nazo. En même temps bakikuachia conteneur MONUSCO depuis 1999 na leo tuko mu 2024, miaka ni ya mingi, unasema 10 ans, beko au-delà ya 10 ans. Et d'ailleurs si bakongolais, c'est pour cela ilikuwa mzuri tungelikuwa na batu ya majorité comme UDPS, comme bo banasemaga de père et de mère. Pour le moment nous les Congolais tulishakuwa na bamétis ba mingi, tulipata marase ingine iliingia mu République démocratique du Congo, bamingi balizala batoto bamétis tuko nabo. Eske réellement bale abatakuwa bakongolais? Ile problème narudia sema que de père et de mère, maake Balizala batoto mais hawakwenda nabo.
Lwatiani.
Sasa réellement est-ce que wale batoto ba métis banabakia ba Congolais? C'est pour cela que Congo aingejibaser sana na MONUSCO.
Ndio.
République démocratique du Congo ilipasha kulipa ba militaire, ba policier pour que isécuriser nani juu ile MONUSCO ilikuwa tu ni appui na njo ingere même hata MONUSCO inasema si hatukui kuremplacer gouvernement congolais na njo hivyo.
Bwana mkuu wa Marco Edouard, zamani jina la MONUSCO lilikuwa inaitwa MONUC, na wengine wadadisi wa mambo husema kwamba zamani njo amani ilikuwa salama kidogo kuliko ya sasa, ambapo wako na jina ambalo ni MONUSCO na mko mo SL ambayo inamaanisha stabilisation. Upande wako unaweza kusema nini kufuatana nayo mawili?
Sawa, question République démocratique du Congo ilikuwa membre ya Nations Unies ilikuwa le 20 septembre 1960. Na sécession katangaise ilikuwa mule 11 juillet 1960. Tu vois ça? Yani na le 11 juillet 1960 sécession katangaise. Na MONUSCO le 13 juillet, 2 jours, MONUSCO ikaleta ba casque bleu kuintervenir. C'est pour cela même Lumumba alikuwa déçu wakati yenye président Kasavubu alifaire recourir ku Nations Unies, bakatuma ba casque bleu pale, balikuwa baita ba casque bleu, bali intervenir mwele ba casque bleu balikuya ni ba Belge. Na même hata Lumumba alikuwa mécontent na nani ya na nani et d'ailleurs sasa bana intervenir le 13 juillet 1960 na bakakuya kuitika République démocratique du Congo ikakuwa membre le 20 septembre 1960. Bali intervenir mbele na tuyakuwa ba membre.
Ndio.
ONU, MONUSCO, casque bleu banatafuta ni maintérêts zabo, na en même temps ile période de 1960 à 64, est-ce que balimaliza nani ile sécession katangaise bakurésoudre kitu? Tunaenda kwa accord global et inclusif ya Sun City.
Ndio.
MLC ilikuwa soutenir na Uganda, RCD ilikuwa soutenir na Uganda na Rwanda.
Ndio.
Mbusa Nyamwisi alikuwa soutenir na Uganda, na kama Nations Unies ilijingiza ndani, ONU ilijingiza ndani kwa kupata solution haraka haraka pour que ilijua bale batu ba Jean-Pierre Bemba, ba Arthur Z'ahidi Ngoma, ba Azarias Ruberwa balikuwa ni batu yao, balikuwa na bautiliser juu balikuwa na kamata matroupes yabo, njoo ilikuwa nagombanisha gouvernement ya Mzee Laurent Desire Kabila.
Ndio.
Hata wakati yetu tulienda accord ya kwanza ya cessez-le-feu ya Lusaka, ile ONU njo ilikuwa tayari kwa batu waikale kumeza bazungumze, c'est-à-dire que communauté internationale inatafuta ni maintérêts, na en même temps tuliona après 1 plus 4 balitia ma entreprise comme mabandro ya bacanadien.
Ndio.
Eske balikuwa najenga mabilalo manene, bali kuexploiter tu République démocratique du Congo. Kukakuwa ma accord ya Total Energie ya bafrançais, eske natusaidia nini? Ni kuexploiter tu nani. Tunarudia sasa kurésoudre conflit ya nani ya M23, eske ilimaliza difficulté M23? Inaenda, mais problème iko pale pale.
Ndio.
Na njo hivyo faiblesse haiko ya hatutasema que ni faiblesse ya Nations Unies, bo beko natafuta ni maintérêts.
Ndio.
Juu ingelikuwa que ONU inakuwa pale juu ya kurésoudre ma problèmes za mainchi fulani, ingelituma kikosi nani Ukraine.
Ndio.
Na njo hivyo Ukraine iko na vita na Russie, ingelituma kikosi Israel na Palestine na Gaza. Kwa nini Nations Unies haitumi kikosi pour que ilete amani muzile manchi zenye ziko muvita? C'est pour cela banaona mu République démocratique du Congo kuna watu wenyewe wanatumika pamoja na gouvernement yabo, ni mainchi.
Ndio.
ONU iko composée na maétats, na zile maétats ni maétats zile zinapenda ma Zipate faida maminerais ya République démocratique du Congo.
Ndiyo.
En même temps, kama munaenda kusema que dialogue, beko napenda nabo ma pourcentage zabo zi batakuwa napata, beko na maindustrie batakuimpose batu yabo beko pale, batasema mtupatie 80% ya nani ya recette.
Ndiyo.
C'est ça.
Ndiyo.
Ni est-ce que ni gouvernement congolais na nani ay nani? C'est pour cela mukila système beko baganya na c'est pour cela atungejiattendre na nani na MONUSCO.
Ndiyo.
Mais d'ailleurs ninaweza condamner gouvernement congolais kwa juu kila mara en tant que sie tulikuwa en tant que ba opposant tulikuwa nasema que MONUSCO haifanyi kazi, mais uliona combien de fois uko journaliste Uvira récemment tulifaga manifestation contre Nations Unies,
Ndiyo. Na watu wale wakafariki kwa singa moto.
ndio watu walifariki.
Ndiyo.
Goma au plus de 30 personnes walifariki juu ya kusema départ ya MONUSCO.
Ndiyo.
C'est pour cela d'ailleurs ni regret kwa kuona gouvernement congolais haikuwa nasikia malalamiko ya population. Tulikuwa nasema depuis mwanzo que MONUSCO haina na kazi mu République démocratique du Congo.
Bwana Mkuu Marco Edouard, unasema kwamba MONUSCO ndio kusema kwamba kila agent wa MONUSCO anapokea pesa nyingi kuliko soda wa nchi ya Kongo FARDC. Je, MONUSCO akisema waondoke, unadhani kwamba wajeshi watakuwa tena wanakuwa watavivia makondisio sawa na watalipiwa mshahara mzuri kufuatana na jinsi MONUSCO imeondoka, kwa sababu kwa wanasema kwamba wanapewa mishahara na ambayo inakuwa mingi sana?
Gouvernement congolais njo nalipaga ba militaire congolais, mais mu ba contingent ya MONUSCO amuna ba congolais na njo hivyo.
Ndiyo. Ndiyo.
Na mu MONUSCO tunaweza sema bale ba agent ba civil ndio balikuwa natumika, walikuwa napata ile mafranga ba civil, hapana ba militaire. D'ailleurs quelques policiers balikuwa soit banafanya garde ku MONUSCO, ndio walikuwa napata, kulikuwa ma avantage kulikuwa ma avantage, mais haikuwa ya nani, haikuwa sema kilikuwa nakamata nombre ya mingi ya population, na njoo hivyo.
Ndiyo.
Mais départ ya MONUSCO inapasha enda tu, inaweza kuwa mzuri sana.
Na unadhani kwamba départ MONUSCO ikienda, unajua kama na mule MONUSCO mna watu ambao ni wananchi ambao wanatumika MONUSCO na wanapata mishahara mizuri. Je, maisha yao unaweza ukazania kama wananchi wanaweza kaishi aje baada ya MONUSCO kwenda?
Gouvernement en tant que salaire, MONUSCO ikuye kuremplacer gouvernement congolais.
Ndiyo.
Kufatana na mshahara ni gouvernement congolais ndio inapasha kuangalia wananchi wake watafutie kazi na ibapangie salaire.
Ndiyo.
Unaweza sema biko na mshahara mzuri vile un député ko napokea au-delà de 33 000 $ le mois, est-ce que sio mshahara mzuri? Ni kukosa volonté, na njoo hivyo haiko asema MONUSCO ilikia kuremplacer gouvernement congolais.
Ndiyo. Asante sana. Bwana Mkuu Marco Edouard, unaweza kuwa neno gani ambao ni neno la mwisho tupate kumalizia kipindi cha siasa leo, kama vile shauri kwa wale wananchi ambao wanategemea kwa sasa MONUSCO inaweza kaondoka nchini Kongo?
MONUSCO kutoka mu République démocratique du Congo, c'est bien kwa juu inaonekana MONUSCO haikuwa napenda vita itoke mu République démocratique du Congo, bonjo balikuwa na gagner bale ba contingent benye balikuwa natumika kungambo ya MONUC wala MONUSCO balikuwa nalipiwa vizuri.
Ndiyo. Ndiyo.
Na sasa wakati yenye banatoka mission yabo mu République démocratique du Congo haiko, bo ni manque à gagner kwabo.
Ndiyo. Ndiyo.
Na kitu yengine, stabilité ya nchi ni gouvernement congolais inapasha iangalie gisi italeta usalama mwinchi, na kila kitu tutasema que ni gouvernement congolais ndio inapasha kuwa responsable ya bakongolais na maisha ya bakongolais. Atungejiattendre muma groupe wala muma MONUSCO ilikuwa sous forme ya ba mercenaires, juu ni balikuwa ba mercenaires, juu balikuwa bien payé.
Ndiyo.
Hatutajiattendre ku ba mercenaires njo batatuletea amani. Amani itatoka ni sie wenyewe wa Congolais, tuangalie kisi tutaleta muamani katika nchi yetu.
Tunakushukuru sana Bwana Mkuu wa Marco Edouard.
Ndio, nashukuru.
Ndugu mtazamaji, kilichokuwa na mwanzo hakikosi kuwa na mwisho, na ni hapa ndipo tunamaliza kipindi cha siasa leo, ambapo tumezungumzia kuhusu kurudi kwa MONUSCO baada ya miaka zaidi ya 10.
Kumechangia nini kwa maendeleo ya nchi ya Kongo na kumepunguza nini? Umesikia mengi kuhusu mwaliko wetu ambaye tulikuwa naye Bwana Marco Edouard ambaye ni kada wa chama cha Ensemble pour la République yake Moise Katumbi. Mimi mtangazaji wako ni Roger Seko Rafael. Nyuma kamera alikuwa na GBM. Kila wakati nakuomba endelea kushare na kusubscribe kwenye channel ya MWK TV kwenye YouTube, TikTok, Instagram na Facebook. Unaandika MWK TV, unakuwa kwanza kila wakati kupata vitu vyetu vipya. Asante kwa muda wako.